Taarifa zilizotufikia hivi punde Global TV, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa mamlaka aliyopewa chini ya sheria ya maziwa namba 8 ya mwaka 2004 ametengua uteuzi wa kaimu msajili wa bodi ya maziwa Dr. Sophia Mlote kufuatia kutoridhishwa na utendaji wake wa kazi. Uteuzi wa msajili wa bodi ya maziwa utafanyika baadaye.
Kunatokea shida hasa na bodi ya maziwa kwa sababu inaonekana tunaifanya biashara hii kinyume cha taratibu zinavyohitajika. Kwa hiyo tumekuwa tukikamatwa mara nyingi sana na watu wa bodi ya maziwa, tunapigwa faini na wakati mwingine kutiwa rangi kwenye maziwa. Wakati mwingine imetokea mpaka yanatiwa mafuta ya taa maziwa yanamwagwa. Hiyo inakuwa ni hasara sasa kwa wafanyabiashara. Tumekuwa tunaumia kwa kiasi kikubwa.
Tuliwekewa rangi hiyo wiki iliyopita.
Kwa sababu gani?
Kwa kosa hatuna vifaa vya kubebea kama kenio.
Yalipowekewa rangi mliyauza?
Tunamwaga mheshimiwa, hamna kuuza. Maana yake maziwa yamewekwa mafuta ya taa.
Mliwekewa rangi kwa muda gani? Siku ngapi?
Tuliwekewa kama siku 3.
Sisi yote tunafanya biashara wadogo wadogo, mtaji wenyewe ni wa 200,000 tu, tena 200,000 yenyewe ni ya mkopo huko shamba.
Wapi ambapo acceptance na rejection inafanyika?
Kwa sababu katika kama kifungu hiki part 2 inasema any milk ambayo haitapasi hiyo platform test lazima iwe rejected.
Sasa umefanya wewe pricing
Na platform test ya kwanza mkuu, tunachoangalia unaanza kuangalia.
bana, hebu jibu hilo swali wewe mkurugenzi. Wewe ndio unatuma watu hapa kuja kufanya ukaguzi, wanaangalia kwa macho, wanaweka rangi maziwa ya watu. Hujapima chochote, unasema tu hili container ni chafu, hili container ni chafu. Nani amekwambia ni chafu? Hujapima, huna ushahidi wowote, unafika tu hapa unaweka rangi maziwa ya wananchi, hujui hata wameyatoa wapi, hujui hata soko hilo wanalitoa wapi.
Mheshimiwa Waziri, kama mtakumbuka siku ile Jumapili kule Dodoma nimekueleza kwamba baada ya kusikia malalamiko ya wananchi nimesimamisha ukaguzi ili nirudi tuweze kuelewa kama procedure zote zilitekelezwa.
Wewe umeandaa operation ya kuja hapa, kwani wewe uliwaagiza waje wakague nini?
Ndiyo. Kulikuwa na mwongozo.
Katika maandalizi yako uliwaambia waje wakague nini na watumie methods gani katika kukagua?
Mheshimiwa Waziri, ukaguzi siku zote wanapoanza tunakuwa na mwongozo wa ukaguzi.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
24/7. Malipo ya serikali yanatiki.
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.